Wameanguka wanetu hapa, namzungumzia COY Mzungu pamoja na Shafi, au sio bwana? Shafi Bland. Nanga anamkomesha huyo.
Hatari kweli kweli, eh?
Nanga anamuonea sana huyo bwana.
Mwanae sana
So wote wapo hapa na jambo kubwa ni kuhusiana na Cheka Tu, na tutazungumza nao mawili matatu hapa, tuambie kuhusiana na kila kitu ambacho wamekiandaa kwa ajili yetu wana Moro Town. Unajua hii ni blessing, eh?
kabisa.
Yes, wanakuja kuja, lakini nadhani hii sasa nakwenda kuwafunga mwaka kabisa.
Alafu hii inakuwa rasmi kabisa.
Yes, kabisa kabisa. Brother, niache.
Kama kawa,
Bwana fresh.
unyama wa kutosha.
Unyama kabisa brother. Karibu sana CFM.
Bwana, shukrani sana.
Kabla ya hapo ushe kufika hapa chuoni, yaani chuoni tu moja kwa moja.
Ili eneo sijawahi kufika. Leo naingia pale nikasema bwana, kumbe hamna haja ya kwenda sijui Dallas Texas, sijui Dallas Texas iko hapa hapa Morogoro bwana.
Yes. Yeah.
Pazuri sana.
Yes, pana unyama sana hapa mtu wangu.
Yeah. Sana sana, mazingira mazuri sana.
Hii ni mbuga ambayo imekamilika tayari.
Mazingira mazuri sana.
Yaani sio peace nini kila kitu.
Kuna time, kuna sehemu tunaitaga mbugani. Yaani hapo inakuwa ni hatari kweli kweli.
Yes.
Yaani na hivi Koi amefika lazima tuweze kumpeleka.
Yes, kabisa kabisa. Tunajua wanafunzi kwenye mahosteli wote wamefungiwa redio. So sasa hivi wanasikiliza, wanajua nini ambacho kinakwenda ku happen hapa.
Okay.
Au sio bana? So brother, karibu sana.
Oh yeah. Thank you man.
Utuambie jambo kubwa ambalo limewaleta hapa Moro Town kwa pamoja tuweze kufahamu.
Jambo kubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza tunakuja Morogoro kama Cheka Tu, na tunakuja kufanya show ambayo kimsingi ilikuwa inatakiwa ifanyike Dar es Salaam. Show ya kufunga mwaka. Kila mtu alikuwa anatamani ifanyike Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tukachagua Morogoro kwa sababu hatujawahi kufanya Cheka Tu Morogoro, na tumefanya country tour kuanzia mwezi wa kwanza, tumezunguka mikoa mingine mingi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukasogea kidogo mji kasoro bahari ili tuweze kulileta bahari la vicheko hapa Morogoro.
Kabisa kabisa. Yes.
Yeah, tumesogea hapa kwa ajili ya kufanya funga mwaka, na tarehe 26 tunaenda kufunga mwaka wa vicheko kwa Tanzania Morogoro.
Okay.
Yeah.
Shafi, vipi mwanangu?
Shwari.
Uhakika?
Nyama mzee.
Barida?
Ya, shit.
Sema unaonewa sana mwanangu na Nanga.
Noma sana mzee.
Nanga anakuonea sana. Karibu sana Moro Town brother.
Ya, shukrani sana.
Mara yako ya kwanza unafika fika hapa.
Tumeshapita pita na Kakoi tena.
Mnapita mnafanya show ama?
Muda mwingi nakuwa na Kakoi, mizunguko tu ni mingi.
Na hata mwenyewe.
Anakuja sana
Kwa nini unasema hata mwenyewe?
Sasa kasingizie eti anakujaga na mimi. Atawaeleza tu.
Kinachomleta.
Ana sababu.
Muda mwingi nakuwa na Kakoi tunapita pita na
Yaani hiyo imeongezea Kakoi kwa sababu ya ulinzi.
Tunapita pita ulinzi.
Haujitetea by the way.
kwa unakuta sio mara ya kwanza.
How you feel kwa Morogoro?
Hali ya hewa, mazingira huku Kakoi anayapenda sana. Kila tukija amepasema sema hata hapa nini nikiweka nyumba sasa utakaa chuo.
Okay. Okay.
Yaani mazingira yake mazuri, hali ya hewa iko safi sana.
Okay, sawa sawa. Na kwa nini mmechagua Morogoro this time around?
Nafikiri huu ni mkoa mkubwa ambao tunauvuka vuka.
Mnarukaruka sana.
Sasa Koi akaniambia sasa mdogo wangu ni muda sasa rasmi Morogoro nao waweze kuingia kwa sababu tumeenda mikoa mbali na Dar es Salaam.
Okay.
Sasa kwa nini hawa jirani zetu tusiweze kuwapa burudani?
Okay.
Yes, kwa nafikiri ni muda sahihi sasa kwa Morogoro kuweza kuenjoy.
Oh yeah. Sawa, stori za Cheka Tu ya Morogoro tutapiga nyingi sana, lakini Brother Koi, hem tuambie kuhusiana na Cheka Tu.
Yes.
Umefanikiwa kiasi gani tangu ulivyoianzisha? Ni mafanikio yake?
Nadhani hata bila kuyaongelea Watanzania wanayaona.
Kabisa.
Tunaona jinsi gani comedy imekuwa ajira rasmi na kufanya Watanzania wote waamini katika comedy.
Yeah.
Nikisema Watanzania wote, ukiangalia mikoa tofauti tofauti, hadi Morogoro hapa bwana kuna show kabisa ambayo inaendelea.
Sasa hivi
Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wachekeshaji wanaokuja kwenye hizi show ni wanaotoka Cheka Tu. Ni kwa sababu watu waliamini Cheka Tu, watu wakaamini comedy inawezekana. Mwisho wa siku sasa hata watu wakianzisha platforms zinaweza zikadumu, zinaweza zikafanyika na watu wakawaelewa.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni ngumu sana miaka ya nyuma kumwambia mtu kwamba kuna show Morogoro ni ya comedy afu wachekeshaji wako pale pale Morogoro.
Wapo pale pale Morogoro.
Inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi ni rahisi kurifaa kwamba tunaenda kufanya kitu kama alichofanya Cheka Tu.
Okay.
Tunaenda kufanya kitu kama hiki mnachokiona kwenye TV. Kwa ni rahisi watu kuwa na exposure, wameona show za Cheka Tu zinavyofanyika, wameona Tanzania tunavyoipokea comedy. Kwa jinsi ambavyo Dar es Salaam ilipokea Cheka Tu ndivyo mikoa mingine yote ilikuwa inahitaji. Kwa sasa hivi niseme mafanikio makubwa tulionayo ni kwamba soko la comedy limekuwa rasmi, na tumepambana kulifanya liwe rasmi pale ambapo tumepambana wachekeshaji wapate thamani.
Okay.
Na unajua ili ionekane ni ajira lazima iwe na kitu inapatikana, kitu kio kinalipa kutoka kwenye hiyo ajira.
Yeah, sure.
Kwa watu wanapata shilingi 2-3, lakini pia Kimsingi wanapata majina ambayo yanaenda kuwapa hela nyingi sana kwenye makampuni mengine ambayo hayafanyi comedy, yanahitaji tu majina yao ili yaweze kujitangaza.
Yeah, sure. Okay.
Bwana, comedy unajua zilikuwepo muda mwingi, yani tangu zamani. Lakini wazo la Cheka Tu lilikujaje yani mpaka ukaamua kuanzisha kitu kama hiki ambacho binafsi sasa hivi ukiniuliza mimi kitu gani nafuatilia, mimi nakwambia tu mimi comedy zangu nafuatilia za watu wa Cheka Tu. Wazo lilikujaje?
Wazo lilitokana na uhitaji. Mimi nilikuwa nataka stage ya kuperform. Nilikuwa napambana kinoma noma nipate stage. Nakumbuka nilikuwa napambana kupata stage kiasi cha kwamba niliingia kwenye stage moja ilikuwa inaitwa Funny Fellas Dropouts. Ambayo alikuwa ameanzisha kakaangu mmoja anaitwa Shabani Mchomvu. Huyu jamaa hii stage alivyoanzisha alikuwa anafanya matukio kwa kipindi, kwa vipindi. Labda sikukuu kama Christmas hivi, unakuta kuna comedy festival ya Christmas, Idi, mwaka mpya. Kwa hiyo ile ikawa inanikata kwamba kwa nini tunasubiria mpaka sikukuu, alafu show zenyewe zinazofanywa wanaitwa wachekeshaji kutoka Kenya, Uganda.
Mpaka sikukuu.
Nikasema bwana, mimi naamini wapo wanaohitaji stage kama mimi, wapo wachekeshaji ambao wana talent hata zaidi yangu mimi. Nafanyaje? Nikasema bora nianzishe stage ambayo ni permanent, ambayo itawaserve wachekeshaji wa Tanzania, itawaserve wachekeshwaji wa Tanzania.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa nikatoka pale kwenye ile stage nikamwambia bro, mimi naonyesha kitu ambacho kitafanyika regularly, yani kio kinafanyika kila at least kila mwezi, ili watu wapate sehemu, itengenezwe culture ya watu kuona kwamba naweza nikaenda kulipia nifanye nicheke, lakini pia naweza nikaenda kutafuta stage na mimi na kipaji nikakionyesha nikapata nafasi.
Kila mwezi, yeah. Yeah.
Nilivyofanya hivyo, brother alinisupport sana yule, akaniambia bwana, umewaza kitu kizuri. Mimi nilikuwa nashindwa kufanya hivyo kwa sababu yeye alikuwa ni mwajiriwa. Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu nashindwa kutoa muda wangu, inahitaji muda.
Okay.
Nahitaji muda, maandalizi mkubwa sana kama unavyoona promo tunavyopiga na nini.
Yeah.
Akasema kama unaweza kufanya wewe fanya. Kweli nikaanzisha Cheka Tu, Mungu akatusaidia, wachekeshaji wa Tanzania waliokuwa wanahitaji stage ni wengi sana.
Okay.
Nao wakajitokeza kuja kutaka stage, nikawapa stage, nikawapa nafasi, wakapata majina, watu wakalipokea jambo.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo ilitokana na uhitaji. Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji stage, yeah.
Uhitaji wa watu. Okay. Na wakati unaanza ulikuwa na idadi ya watu wangapi?
Noma sana. Kama kawaida, mimi nilianza tofauti kidogo.
Yeah.
Nilianza na watu wengi. Nilianza watu wengi kwa sababu mimi nilianzia platform yangu nilianzishia kanisani.
Okay.
Nimwambia mchungaji ibada ikiisha waambie watu wasiondoke, watachekeshwa.
Tuna jambo letu.
Kweli akatangaza ibada ilipoisha, kutoka kanisa kukawa na show. Bwana, kutakuwa na mchekeshaji mundani nani Koi.
Good.
Okay.
Okay.
Hebu tusikilize. Wakakaa pale nini, tukapiga dude la kwanza. Baada ya hapo nikawatangazia Cheka Tu ilikuwa inafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na uhitaji ukumbi wa kanisani.
Kanisani.
Hela ya kukodisha ukumbi hamna.
Hamna, yes.
Kwa mimi nikasema kila Ijumaa mwisho wa mwezi ibada ikiisha hamna kuondoka.
Tunapiga dude.
Okay.
Nikatengeneza kiu ya watu kwamba kila Jumapili ibada ya mwisho wa mwezi kutakuwa kuna show pale.
Watu waje. Na watu walikuwa wanatiririka sana kanisani.
Na kwa watu wa makanisa mengine nao wakaona kumbe tunaweza tukaenda pale kwenda kucheka. Baadaye nikaona hili ni hitaji la kila mtu, sio watu wanaokuja kanisani. Kuna watu ni Waislamu, kuna watu hawaendi kanisani wala msikitini, lakini wao ni binadamu wanahitaji kucheka. Nikawaambia bwana, tutakachofanya sasa hivi hapa tutakuwa tunapiga hii kitu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Wa mwezi, yeah.
Ndio tukatoka kwenye Jumapili na kutumia kanisa, tukaenda kwenye kutumia ukumbi na kutaka watu wote waweze kupata fursa hii ya kuja kucheka. Lakini pia kuna wale wachekeshaji ambao ni Waislamu walikuwa wanashindwa kuja kusema naenda kuchekesha kanisani. Ilikuwa inaonekana kama issue fulani ya walokole ya kidini.
Kidini. Imekaa kidini,
Kwa hiyo nikasema bwana, hii ni jambo ambalo Watanzania wote wanalihitaji ili liweze kuwa mchekeshaji na mchekeshwaji yote wa dini yoyote wa rika lolote aweze kupata platform. Kwa hiyo tukatoka kwenye Jumapili tukaja Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Ndio hapo tukatransit mpaka kufanya show zetu kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na sasa tumeongeza Ijumaa na ya mwisho wa mwezi na ya mwanzo wa mwezi.
Okay.
Kila kazi ina ugumu wake. Hivi kitu gani kilikuwa kinakukata wakati unaanza? Najua sasa hivi mambo yamenyoka, lakini mwanzo wakati unaanza kitu gani kilikuwa kinakukata? Alafu ukawa unaona kama mbona kama nataka kukwama hivi.
Kitu ambacho kilikuwa kinanikata, niseme kilikuwa kinikati, lakini nilikitegemea kwa sababu mimi kabla sijafungua kabisa platform, yule brother yule alinisaidiaga nikaendaga Kenya. Mimi nikaenda Kenya kutafuta kujifunza jinsi ya kuoperate platform. Kwa hiyo nilienda kwa Churchill Daniel Ndambuki. Mimi nimeenda kwa Churchill, nilienda kama performer. Nikaenda pale kutafuta stage na mimi perform na nikapata, nikaperform. Lakini later on nikataka kwenda pale kujifunza jinsi ya kutengeneza stage ambayo itadumu.
Churchill tumeiona imekaa miaka mingi sana na imekuwa ni brand kubwa Afrika Mashariki na Kati, watu wengi wanaitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikajifunza, lakini moja ya funzo ambalo aliniambia na lilikuja lilitokea na niliona kwamba okay, experience ina jambo kubwa sana kwenye maisha. Aliniambia utakaoanza nao hautamaliza nao.
Okay.
Ambia kwa hiyo sio kila mtu anayekuja kufanya na wewe usimiliki moyoni. Mpe nafasi, amini na yeye alikuwa anahitaji hiyo nafasi. Alafu ikifika wakati na yeye akaona anataka kwenda kufanya mambo mengine, isibaki moyoni kwako kwamba amekubetray. Kila binadamu ana moments ambazo anapitia, na hizo moments inaweza ikawa ni moja wapo ni wewe, alitakiwa kupitia kwako.
Kabisa. Sure.
Kwa akaniambia wewe jua tu, usije ukafika sehemu comedian ambaye ulikuwa unamuona unamtegemea akasepa, ukaanza kusema mi comedy basi tena, hii platform basi, watu nawapa majina wanaondoka. Endelea kupambana, na hapo ndipo tutaona kweli ndoto yako ilikuwa ni kutengeneza jukwaa kubwa. Jukwaa linatakiwa litengeneze watu wakubwa. Akaniambia tena ikiwezekana atakaye komaa akakaa jukwaani zaidi ya miaka 5 hataki kutoka, wewe ndio mfukuze. Mwambie kajitegemee. Anasema wasipokuwa jukwaa halitokuwa.
Sure.
Ni mtu gani ambaye aliondoka sasa ukaikumbuka hiyo moment?
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
John Master.
Na nilijua tu.
Ni hatari.
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
Oh yeah.
Yaani wakati anasema tu ndo ukaikumbuka ile moment ukaona da.
Moment ikanirudia kwamba wewe inabidi watu wakue, waondoke, wakafanye shughuli zingine.
Nilishaambiwa lakini.
Shughuli zingine.
Kama ni stage waanzishe, kama ni kufanya comedy specials wafanye, wakue, jukwaa ndo litakuwa.
Oh yeah. Nice one. Shafi, unajisikiaje mtu anapokuambia Shafi sio stand up comedy? Yaani yeye ni mtu tu wa kuigiza viclip vile vya mtaani.
Unasikia au ni jambo ambalo naambiwa? Sasa
Yaani ushaambiwa hivyo.
Ushaambiwa.
Mbona unajisikiaje?
Mbona nyingi naambiwa sana unabebwa sana na wakina Koi.
Ehe.
Lakini mimi nasemaga siku zote ukikaa karibu na ni unasemaga huwa waridi na utanukia
Ndio unazidi kunukia.
Waridi, lazima unukie.
Au mti wenye matunda ndio unakuwa.
kabisa.